بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. قال المؤلف حفظه الله: إفراد يوم الجمعة بصيام. Katika makosa ya siku ya Ijumaa ni kuitenga siku ya Ijumaa kwa kufunga, kuipwekesha na kuihusu siku ya Ijumaa bisiyamin, kwa kufunga. Hii ni katika makosa ya siku ya Ijumaa kama tulivyoelezea huko nyuma. Usiku wa kuamkia Ijumaa kuhusu peke yake kwa kusimama ibada za usiku ni kosa. Kadhalika kufunga mchana wake pia ni katika makosa ya siku ya Ijumaa. Qala waqad jaa fi an-nahi an ifradihi bisiyamin ahadithu kathira, imekuja katika makatazo ya kuipwekesha siku hii ya Ijumaa kwa kufunga hadithi nyingi. Taban ni saumu za sunna. Saumu za sunna ndizo zilizokatazwa kufunga siku ya Ijumaa peke yake. يقول صلى الله عليه وسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه: لا يصومن أحدكم يوم الجمعة، asifunge mmoja wenu siku ya Ijumaa, illa an yasuma yawman qablahu au yawman ba'dahu, isipokuwa akifunga siku iliyo kabla yake au siku iliyo baada yake. Ikiwa anataka kufunga saumu ya sunna ya Ijumaa, basi aidha aanze kufunga Alhamisi na Ijumaa au Ijumaa na Jumamosi. Alhadith muttafaqun alayhi wal lafdhu lil-Bukhari. Wa fi sahih Muslim qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam: la takhussu yawma al-jum'ati bisiyamin min bayni sa'iri al-ayyam illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum, msihusu siku ya Ijumaa kwa kufunga baina ya siku nyingine zilizobakia, isipokuwa ikiwa ni katika somu anayoifunga mmoja wenu, saumu anayoifunga mmoja wenu, kama ile ya kufunga siamu Daud, ya kufunga siku na kufungua siku nyingine. Ikitokea ni siku ya Ijumaa, hiyo anafunga kwa sababu ni saumu ambayo anaiendeleza mtu sunna hiyo. Illa an yakuna fi saumin yasumuhu ahadukum. Wa fi sahih al-Bukhari an Juwairiyah bint al-Harith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala alayha yawm al-jum'a wa hiya saima. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kwa mama Juwairia siku moja, siku ya Ijumaa, na hali yeye ni mwenye kufunga. Mmoja katika wake zake Mtume sallam, Juwairia binti al-Harith. Kwa Mtume aliingia kwake siku ya Ijumaa wakati ana saumu mama huyo. Faqala, Mtume akamwambia, asumti amsi, je, jana ulifunga? Jana Alhamisi ulifunga? Qalat la, akasema hapana. Qala faturidina an tasumi ghadan, je, unataka kufunga kesho Jumamosi? Qala la. Qalat la, si qala la. Qala faturidina an tasumi ghadan, je, unataka kufunga kesho Jumamosi? Qalat la. Sawa, si qala la. Aliyesema hapa ni mama Juwairi, akasema la, sifungi Jumamosi. Qala, Mtume akamwambia faaftiri, basi fungua. Kama jana hujafunga Alhamisi na Jumamosi hutafunga, basi fungua. Ijumaa haifungwi peke yake, saumu ya sunna. Wal ahadithu kathira, na hadithi katika jambo hilo ni nyingi. Wa hikmatu nahi wallahu a'lam ma dhakarahu Ibn al-Qayyim rahimahullah wajhan biqawlihi saddu adh-dhari'a min an yulhaqa bid-din ma laysa fihi. Hikma ya makatazo hayo wallahu a'lam ni alivyotaja Ibn al-Qayyim rahimahullah wajhi kwa kusema kwake saddu dhari'a min an yulhaqa bid-din ma laysa fihi, ni kuzuia sababu ya kuingizwa katika dini jambo ambalo halipo. Saddu dhari'a min an yulhaqa bid-dini ma laysa fihi, ni kuzuia sababu ya kuingizwa katika dini Jambo ambalo halipo. Kwa hiyo jambo ambalo halipo ni hilo la kufunga saumu ya sunna siku ya Ijumaa peke yake. Jambo hili limekatazwa. Kwa hiyo hikma ya kukatazwa ni hiyo, kuzuia kila sababu ya kuingizwa katika dini jambo ambalo halipo. Halafu pia wayujibu tashabbuha bi ahli alkitab fi takhsisi bai' ba'd al-ayyam, pia hilo linasababisha kujifananisha na ahlul kitab, kuzihusu baadhi ya siku, bitajarrudi anil a'mali dunyawiya, kwa kujitakasa na kujiepusha na amali za dunia. Hii pia ni katika hikma alizozielezea Ibn al-Qayyim rahimahullah. Ikiwa watu wataruhusiwa kufunga siku za Ijumaa, basi itakuwa ni kujifananisha na ahlul kitab ambazo wanazihusisha baadhi ya siku zao wa kujiepusha na amali za kidunia, wanakuwa hafanyi kazi zozote za kidunia kwa sababu ya kuabudu. Hizi ni hikma alizoelezea Ibn al-Qayyim rahimahullah. Qala wa yanḍammu ila hadha al-ma'na anna hadha al-yawma lamma kana dhahira al-fadli ala al-ayyam kana ad-da'i ila sawmihi qawiyan fahuwa fi madhinnati tatabu'i an-nasi fi sawmihi واحتفالهم به ما لا يحتفلون بصوم يوم غيره أو يوم غيره. Anasema pia inaingia, inakusanyika na maana hii kwamba siku hii ya Ijumaa ilipokuwa fadhila zake ziko wazi kuliko siku nyingine, kana dai ila saumihi qawiyan, ilikuwa sababu ya kuifunga siku hii ni yenye nguvu. Fahuwa fi madhinnati tatabu'i nnasi fi saumihi, siku hiyo ya Ijumaa ni katika mahali pa watu kufuatilia saumu yake, kwa sababu siku ya Ijumaa inajulikana kwamba ni siku ya fadhili, siku ambayo Nabii Adam ndipo alipoumbwa, ndipo alipotolewa peponi, kiyama kitatokea siku ya Ijumaa. Qala, ina kila sababu ya kwamba watu wafuatilie saumu yake, wahtifalihim bihi ma la yahtafiluna bisawmi yawmin ghairahu, wakusanyike na kusherehekea jambo ambalo hawakusanyiki na kusherehekea saumu ya siku yoyote isipokuwa hiyo. Wa fi dhalik ilhaqun bishar'i ma laysa minhu, katika hayo kuna kutia katika sheria jambo ambalo halipo. Pamoja na kwamba hii ni siku ya Idi ya Waislamu, lakini haitakikani hivyo kufanya hivyo kwa kufunga siku hii na kuiadhimisha. Pamoja na kwamba ni siku ya Idi kwa Waislamu, Idi ya kila wiki, lakini saumu haikuwekwa siku hiyo kwa ajili ya kuiadhimisha siku hiyo. Kwa mtu anayefunga saumu ya sunna siku ya Ijumaa ameingiza katika dini sheria ambayo haipo. Walihadha almaana wallahu a'lam nuhiya an takhsisi lailati aljumaa biqiyamin min baini allayali liannaha min afdali allayali. Kwa sababu hiyo ndipo imekatazwa kuhusu usiku wa kuamkia Ijumaa kwa kufanya ibada za usiku, min baini layali, yani baina ya usiku nyingine, liannaha min afdali layali, sababu usiku wa Ijumaa ni katika usiku bora. Pamoja na hivyo lakini haijuzu kuihusu usiku ule kwa kufanya ibada za usiku. Vile vile haijuzu kuhusu mchana wa siku ya Ijumaa kwa kufunga saumu ya sunna. Sheria imeshawekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huwezi ukaamua tu kuihusu siku hiyo kwa jambo fulani la ibada, hapo itakuwa umefanya uzushi na umetia katika dini jambo ambalo halipo, litakuwa ni uzushi huo, kama uzushi unaofanyika sasa hivi wa sherehe za Maulidi na birthday ya Mtume. Kwa hiyo mtu asijaribu kufanya hivyo kuihusu siku ya Ijumaa kwa kufanya ibada au mchana afunge saumu za sunna, itakuwa amefanya uzushi, ameingiza katika dini jambo ambalo halipo. Jinsi maulama wanavyojilinda, yani ilikuwa siku ya Ijumaa ina kila sababu ya kuadhimishwa, watu wafunge, watu wafanye hivi, lakini kwa vile Mtume amekataza, Kwa hiyo maulama wanajilinda na kutahadharisha watu wasiuhusu usiku wake Ijumaa kwa kufanya ibada, wala mchana wake kwa kufunga, kwa sababu ni kinyume cha sheria ya Allah. Sasa ikiwa hii ni kinyume cha sheria ya Allah, je, kuleta mambo ambayo hayamo kabisa katika Uislamu, mambo ya maulidi, mambo ya burda, mambo ya nini, ikiwa ibada ya saumu ipo katika Uislamu, lakini hivyo hivyo siku ya Ijumaa Mtume amekataza kuhusu mchana wa Ijumaa kwa saumu, mchana usiku wa Ijumaa kwa kufanya ibada. Mtume amekishakataza jambo, mtu hana haki ya kulifanya jambo hilo. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halipo, jambo hilo linakataliwa, halikubaliwi. Matahadharisho na makatazo ya Mtume SAW sallam ya mambo ya uzushi katika hadithi ni mengi, aqwalu sahaba ni nyingi, aqwalu ulama za kutahadharisha uzushi hasa katika mambo ya ibada. Mtu kama ana akili sana azushe yeye, avumbue mambo ya kidunia, avumbue, watu wamevumbua makompyuta haya, yeye avumbue vitu vingine vya kidunia. Lakini akili za kuvumbua katika dini, akili hizo ni za uzushi, hazitakiwi katika Uislamu kuzusha jambo katika ibada, katika sheria, ukalitia katika dini. Sheria imekamilika, ibada zimekamilika, kila jambo dini hii imekamilika, tabia zimekamilika. Haitajiki mtu kuleta tabia yake akaiongezea katika Uislamu kwamba hebu tuanzisheni tabia hii, mimi naiona ni nzuri. Hapana, sio nzuri, itakuwa ni uzushi na ni haramu tabia hizo ambazo ziko nje ya Uislamu. Kwa hiyo jambo la uzushi limetahadharishwa katika Uislamu. Qala waqad sabaqa fil mas'ala raqmu al-awwal, ar-raqmu al-awwal hukmu ifradi al-jum'a bi siyamin idha wafaqa Arafa au Ashura wa annahu la ba'sa bihi. Imetangulia katika masala namba 1 hukumu ya kuipekesha aljumaa kwa kufunga ikiwa itawafik siku ya Arafa au Ashura, siku ya Arafa ile ya 9 Dhulhijja, wakati mahujaji wako kule katika uwanja wa Arafa, ni sunna kufunga siku hiyo. Kwa hiyo hiyo ikitokea ni Ijumaa unafunga Ijumaa, au Ashura ile tarehe 10 ya Muharram, ikitokea kwamba ni Ijumaa inafungwa Ijumaa. Wala wa annahu la ba'sa bihi, hiyo sio vibaya ikitokea kwamba ni katika siku hizo bora katika Uislamu. Wallahu a'lam.